Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Akijua jinsi mchungaji wa mifugo anavyojali mifugo yake na kuipeleka mahali palipo pa malisho, majani mabichi. Mungu yuko pamoja nasi hata katika hali ya uhitaji. Hii ni habari njema kwetu, itukumbushe kwamba Mungu yuko pamoja nasi katika huduma, Mungu yuko pamoja nasi katika uhitaji. Mungu hatuachi, ametuahidi na atatenda, maana ahadi zake ni amini na kweli, atakuwa pamoja nasi. Juzi nilimpigia simu mjomba wangu, mama nimemtambulisha mahali hapa tangu mwezi wa 8 tukiwa kule Bugando Hospital, ilibidi tusafiri tuje hapa. Na maneno haya nilikuwa nakumbushana na mjomba wangu baada ya kumpigia simu, maana walisema mama hawezi kufika Dodoma kwa hali yake, mkisafiri mtahitaji oksijeni njiani na muuguzi ndimuweze kufika, kwa hali yake hawezi. Na sisi ilikuwa ni ngumu sana tukiwa hapa kumtunza mama akiwa Mwanza, na tumepanga. Nadhani mnaweza kuona ambao tumekuwa tukiishi hapa, hali yangu ya utumishi kidogo imeshuka, maana focus ikawa kwa mama sasa, kwamba nafikaje Dodoma. Nimesafiri mara mbili kumleta, haikuwezekana. Sasa tulipoenda mara ya tatu nikamfuata kaka yake mjomba, maana singejisikia vizuri asafiri bila taarifa. Tulikuwa tunarejea mazungumzo yetu juzi baada ya kumpigia, nikasema mjomba, naomba utuombee, Bwana awe nasi safarini. Medically, kitaalamu hawezi akafika kwa sababu ya hali yake, lakini tulijua Mungu ambaye anaweza akawa pamoja nasi tukamtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaianza safari. Safari yetu ilikuwa ni ya masaa 24. Tulisafiri masaa 24 kutoka Mwanza mpaka Dodoma kwa sababu ya hali yake. Lakini tulianza kwa maombi, nikamwambia mjomba, naomba utuombee, omba kwa ajili yetu, Mungu atuongoze, maana hatuna namna, fikra zetu zimefika mwisho, tutakuwa na amani tukiwa naye Dodoma. Na mjomba akaomba, Mungu watangulie, uwe pamoja nao, wewe ni Imanueli, uwatangulie njiani. Mjomba alikuwa very critical, aliangalia mpaka akaangalia hivi gari itaweza piki hii mikiki mikiki hii kiki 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 kiki. Tukamwomba Mungu na tulifanya sala kila tulipopumzika, tulimshukuru Mungu. Kabla ya kuondoka tukamshukuru Mungu. Na tulipofika Manyoni, nakumbuka baada ya kuwasiliana na mzee Muhiji hapo, wakaandaliwa madaktari, tukapita hapo tena kuona oksijeni yake ilikuwa imeshuka, lakini bado kajibu matumaini kwamba Mungu atuwezeshe. Na tukaianza safari tena, tukafika hapa. Tumeondoka Ijumaa huko, tukafika Jumapili hapa usiku saa 6. Tumeondoka Ijumaa saa siku saa ngapi usiku? Tukafika hapa siku ya Jumapili saa 6 za usiku. Uwepo wa Bwana. Tukasema Mungu umetuahidi hutatuacha. Sasa Bwana utembee pamoja nasi. Hata sasa napofikiria hayo machozi yanaengaenga, maana sijui kibinadamu, lakini kwa imani Bwana alituwezesha. Uwepo wa Mungu ni kwa wanaomwamini.
Tunapoongelea juu ya Imanueli, Mungu pamoja nasi, unaamini? Cha kwanza ni kumwamini Bwana na cha pili ni kumtumaini, na sasa na kuyatenda mapenzi yake. Huyu ndiye Imanueli, habari njema. Uwepo wa Mungu tutauona tukimwamini, tukimtumaini na tukiyatenda mapenzi yake. Haya ni mambo muhimu sana. Hizi habari njema zimekuja kwetu, tunaamini, tunazipokea. Tumwamini Bwana Yesu, lakini tumtumaini na tuyatende mapenzi yake. Yako mambo ambayo Mungu anatutaka tuyatende na yeye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari njema inahusu wokovu, lakini inahusu Imanueli, kwamba Mungu anakuja kuwa pamoja nasi. Unapojiona wewe peke yako katika mazingira fulani, ujue lakini si Mungu aliahidi utakuwa pamoja nami. Mambo ya imani, mambo ya imani. Sijui kama nilisema hili ile tarehe 11 mwezi wa 9, wakati tunachangia, ilikuwa ni nini? Slab, eh? Ile siku ya changizo la slab mimi nilikuta tukiwa Bugando hospitali. Hatukuwepo hapa. Nikasema, Bwana, watumishi wako waliweka nadhiri, na mimi Bwana naweka nadhiri. Take home yangu ya mwezi wa 9 nitaielekeza katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya uhai na afya ya mama. Bwana, umesema tukiingia katika patano utalifanya, na nilifanya hivyo baada ya kufika hapa. Lakini safari ya imani sasa, wakati mwingine unataka kutetereka tena, unamwambia sasa Mungu, si umesema utatenda? Nisipotimia hili nitashuhudia nini? Lakini yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine anaweza akatuacha kabisa, ukataka kukata tamaa kabisa, lakini yeye ni mwaminifu, anajua atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Anajua atatenda. Na Mungu daima huwa anatimiza. Sisi wanadamu huwa tunafeli wakati mwingine. Unaahidi halafu ulichoahidi kinanona tena. Unabadilisha, sasa mahitaji yametufanya mwezi ujao. Nitafanya wakati mwingine. Ukifika wakati huu sasa nitafanya. Lakini Mungu daima amekuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema kwamba Mungu anakuwa pamoja nasi katika ajira yako. Pengine kuna mambo unapita nayo, ukumbuke kwamba yuko nani? Imanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nami. Hauko peke yako. Katika shughuli, katika biashara unaoianzisha, unaoifanya, unapita katika changamoto fulani, usisahau, kumbuka kwamba yuko Imanueli, Mungu pamoja nami, sitakuacha, sitakupungukia kamwe. Hii ni habari njema kwetu kwamba tusisahau kwamba Mungu ameahidi, kusema ni Imanueli, utakuwa pamoja nasi. Nataka nikuone Bwana katika hili, na Bwana ni mwaminifu, atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika lolote, katika lolote usisahau, kumbuka yuko Imanueli aliyekujaza furaha ndani ya moyo wako, Atakuwa pamoja nawe. Na hii ni habari njema kwamba Mungu yuko pamoja nami. Kuna historia ya mchungaji mmoja huko vijijini aliyetetea maeneo ya kanisa. Nadhani dayosisi ya Geita huko kama sikosei. Kuna watu wanavamia tu maeneo ya wanapora. Sasa yule mchungaji ni mpaka alifikishwa mahakamani na lile eneo kudhulumiwa. Basi akaomba tu, Bwana, si eneo ni lako na wewe ndio wamekudhulumu? Basi historia inasema alikuwa na machungu sana, akaenda kwenye mwembe fulani akaanza kumlilia Mungu wake mahali pale, akitoa machozi yake akisikitika, inakuwaje mali ya Bwana ikafikia hatua hii? Na Mungu akaanza kutenda sasa kwa viongozi waliofanya hivyo. Ikabidi wamfate kumtoa mahali pale atoke, ayaache yale maombi aliyokuwa akiyafanya na kilio alichokuwa akimlilia Bwana. Maana alikumbuka kwamba yuko Mungu, siko peke yangu, atakuwa nami hata katika utumishi. Habari njema haishii tu katika wokovu na Imanueli, lakini habari njema inaongelea tena ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni habari njema ya ufalme wa Mungu, kukubali kuongozwa na Mungu. Tazama, atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Na nini? Na nini? Na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Hii ni habari njema kwamba kuna ufalme wa Bwana. Ndio sababu Herode walipojua amezaliwa mfalme, akajua kuna mfalme nani mwingine tena? Mfalme ni Herode tu. Mfalme tena mwingine amezaliwa. Ndio akatuma sasa wapelelezi, na tutasoma zile amri za kuweka watoto wote wa kiume wauawe. Sio alikuwa mfalme wa namna gani hiyo sasa? Watoto wote wauawe. Maana alijua kwamba Kristo anakuja kutawala kama utawala wa kidunia ulivyo. Kwa hiyo yeye alielewa hivyo. Lakini ufalme tunaoongelea hapa ni ufalme katika ulimwengu wa roho. Tunamkaribisha, anaingia ndani mwetu, anatuongoza. Na jana nikasema kuna tawala nyingi zinaendelea. Tawala hizo zitafika mwisho, zitakoma tu, na atatawala Mungu peke yake. Ndio atabaki kuwa mtawala. Hizi tawala ni za muda, zitaendelea, utafika wakati zitakoma na atabaki yeye mwenyewe kutawala. Kwa hiyo hii ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Tunaposikia ufalme wa Mungu ina maana gani? Na hiyo tunaisikia katika sala, si ndio? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anawafundisha wanafunzi wake. Yohana Mbatizaji anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kabla Yesu hajazaliwa, sasa pale Yohana anaanza kutengeneza njia, anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Na Yesu alipoanza huduma yake, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na yeye akaungana na Yohana Mbatizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende taratibu kabisa hapa, tunajifunza hapa taratibu. Tutaona kule mwisho maana ya ufalme wa Mungu ni nini na ni habari njema gani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akahubiri naye juu ya ufalme wa mbinguni. Luka sura ya 4 mstari wa 43 inasema Yesu akawaambia, imenipasa kuihubiri habari ya nini? Ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalifanya nini? Nalitumwa. Ndio kilichomleta kuhubiri habari njema ya ufalme, kwamba uko ufalme wa Mungu. Mungu ndiye kiongozi, na wale wanaomwamini wanamsikia, wanamfuata, wanatenda mapenzi yake. Kwa hiyo Herode hakuelewa, alijua ananyang'anywa cheo chake cha uongozi, akaanza kumtafuta muue mtoto Yesu. Yosefu na Mariamu wakaenda Misri mpaka alipouawa Herode wakarudi. Uongozi wake tutauona mahali hapa. Yesu anaendelea kusema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Nimeahidiwa, nimeahidiwa, tumeahidiwa. Haleluya, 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 haleluya. Ilikuwa ni habari njema kwa sababu inatuletea habari za ufalme wa mbinguni. Yohana Mbatizaji akalisema hilo na Yesu akaendeleza pale pale akihubiri katika masinagogi. Sinagogi ilikuwa ni nyumba za ibada ambazo hazikuwa kama hekalu. Kila walipohama walienda nazo, walitengeneza, nayo ilikuwa ni masinagogi, ilikuwa ni sehemu ya nyumba ya ibada. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 inasema Yesu naye alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari ya ufalme na kufanya nini? Na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na hapa sasa tunaanza kuona ufalme ukoje. Ufalme wa Mungu umebeba amani na kutuondolea hayo madhaifu. Unapomwona mwinjilisti anaombea hapa, unamwona mzee Kurwa anaombea hapa, Misa Masasi anaombea hapa na wengine na kamati ya Injili, pepo wanatoka. Hayo ndiyo mamlaka katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni ufalme wenye nguvu, kwa sababu moja ya kitu kigumu kabisa watu wa vita wanasema ni adui.